Mshahara tu. Tumsifu Yesu Kristo. Waefeso 4:26 27. Waefeso sura ya 4 aya ya 24, ya 26 mpaka aya ya 27. Adui kupata nafasi ya kushambulia kwa sababu ya milango iko wazi. Tangaza tafadhali. 26 27.
Okay. Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira lakini msitende. Mwambie jirani yako hasira ni ruksa lakini usitende. Hasira ni ruksa. Usimchukue mtoto kaanza kumng'ata. Usianze kuvunja vyombo ndani. Wako mama akikasirika wanavunja vyombo ndani. Chapa watoto bila mpango. Wananuna miezi 6. Mwanamke unanuna miezi 6. Wewe hujui kwamba unapunguza siku zako za kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Miezi 6 umekasirika. Mwana hasira lakini ehe.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisizame. Hakikisha unapokwenda kitandani kwako umeachilia kila kitu kwa ajili ya afya ya roho yako. Afya ya roho, afya ya mwili, afya ya akili. Kama ninatamani kuwa na afya njema ya akili. Sasa hivi ugonjwa wa akili unavamia watu wengi. Sio wanawake, sio wanaume. Afya ya akili ni tatizo kubwa. Ni kwa sababu anakwenda kitandani bado akiwa na yale maumivu. Maumivu ya mtu aliyemrusha, maumivu ya mtu ambaye ameshindwa kutimiza ile kazi aliyompa, maumivu ya mume amefanya hivi, maumivu ya jirani amefanya hivi, maumivu sijui ya kiongozi wa jumuiya, maumivu hivyo. Anakwenda kitandani akiwa na uchungu, akiwa na maumivu. Na kuna wengine anazama na yale maumivu, akija kushtuka ni stroke, kapigwa shoti kwa sababu kalala na uchungu muda mrefu. Hatutaki ufikie huko kwa jina la Yesu. Nyosha tu mikono yako juu. Tafuta taswira, Yesu yuko msalabani. Tengeneza image. Ona hiyo taswira. Ona Yesu yuko msalabani. Ndio, yuko kwa mbali pale Kalvari. Ni mlimani kidogo. Anza kupanda. Anza kupanda huo mlima. Anza kupanda.